Katika mambo ambayo anaoyapata yule ambaye kwamba anayeshikamana na sunna za Mtume, an-nutqu bil hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjaalia ya kwamba lolote analolizungumza, maadama anaongea maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, anafuata, hakimbii huku wala kule, Allah humjaalia ni mwenye kuongea na kutamka maneno ya hikma. Qala Abu Uthman Al-Hairi, man amara sunnata ala nafsihi, asema yoyote ambaye anaishikamana na kuidhatiti nafsi yake juu ya kushikamana na sunna, amara au qada, au akaiongoza nafsi yake ya kwamba ni nafsi yenye kupenda sunna ya Mtume na kufuata sunna ya Mtume, qaulan wa fi'lan, maneno na matendo, nataka bilhikma, Allah tabaraka wa taala humjaalia mtu huyo anapoongea anaongea maneno ya busara, anaongea hikma. Waman amara alhawa ala nafsihi, na yoyote ambaye anaiongoza nafsi yake juu ya matamanio ya nafsi, juu ya hawa yake, lolote linalokuja katika akili yake au kichwa chake, au amesikia fulanun wa allan amelizungumza, basi ndilo analokwenda nalo, hata likakhalifu maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Waman amara alhawa ala nafsihi qawlan wa fi'la, na yoyote ambaye anaiongoza na kuiguide nafsi yake juu ya hawa, nataka bilbid'a, mtu huyu la shaka anaongea maneno ya uzushi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasoma aya hii, hadha alalim rahimahullah Abu Uthman akasoma qaulullahi ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mutamtii Mtume alayhi salatu wassalam, basi mutapata uongofu, uongofu katika maneno, uongofu katika matendo. Ndugu zangu katika iman, na haya yako wazi kabisa. Wangapi katika vikao vyetu au miji yetu au majumba yetu ambao kwamba wanasharisha na kutamka maneno na kuongea na pengine husambaza katika vyombo vya habari na katika alat mbalimbali, wasail tofauti, sala maalum au radi maalum au dhikri maalum au jambo maalum, wakasema ya kwamba watu walifanya hili, ukilifanya hili utapata kadhaa, sala hii ukisali eti utasamehewa zile sala ambazo kwamba hujazisali mwaka mzima uliopita, wa ghairiha. Haya yote kwa nini? Kwa sababu amaru ala anfusihim bilhawa, wakaziongoza nafsi zao juu ya hawa. Lakini lau hakikatan wangelishikilia nafsi zao wakaongoza nafsi zao juu ya sunna za Mtume alayhi salatu wassalam, Allah angeliwapa taufiki wakaongea hikma. Namalizia kwa kuwanasihi na kunasihiana kwa sote, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutangulize maneno yake na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam bifaham salafu salih. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma irfa' 'anna al bala'a wal waba'a wal qahta wal marad عن بلدنا هذا خاصة وعن جميع بلدان المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.